Amekufa Rasul, wengine wanasema mtume hajakufa, lakini kila mmoja hakukusudia baya, hajakufa na anaapa juu, wallahi ma mata Rasulullah, wallahi mtume hajafa, wala yab'athannahu Allah wala yaqta'anna aydi rijalin wa arjulahum. Mtume hakufa, na wallahi atarudi Rasul alayhi salatu wassalam, wallahi atakuja kuwakata miguu watu na mikono yao wale waliotangaza juu ya kifo chake. Hawa masahaba, huyu sahaba mkubwa Umar, yapi yamewapelekea haya? Ni mapenzi yao kwa Rasul alayhi salatu wassalam, ambao hawakutumai kuishi kwenye mgongo wa ardhi ya Madina bidone pasi na Rasul alayhi salatu wassalam. Hawakutumai jambo hilo. Naam, walimpenda. Kila Muislamu kana yuhibbu, alikuwa akimpenda akthara min mahabbati nafsi, kuliko anavyoipenda nafsi yake, allati taskunu baina jambaihi. Naam, kwa nini lisiwe hilo? Kwa nini lisiwe hilo kwa Rasul na hali yao hawa masahaba, kama anavyoisimulia adhimul qaryatain Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, Sayyid Thaqif, akiwaambia watu wake, ay qaum, ay qaum, laqad wafadtu ila al-muluk, wafadtu ila Kisra wa Kaisara wan Najashi. Enyi watu wangu Makuraish, mimi nimewaendea wafalme, nimemwendea Kisra kule Persia, nimemwendea Kaisar, nimemwendea Najashi. Wallahi ma raaitu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammad Muhammada. Sijawahipo kumuona mfalme ambaye anatukuzwa na watu wake mithili ya watu wa Muhammad wanavyomtukuza Muhammad. Wallahi in yatanakhamu nukhama, wallahi ikitokea kwamba Muhammad ametema kohozi, illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jasadahu, kohozi linaanguka mkononi mwa sahaba, anajipakaa kohozi lile usoni mwake, anajipakaa kohozi lile mwilini mwake. Wa in amarahum ibtadaru amra, na akiwaamrisha hufanya haraka kutekeleza amri yake. Wa idha tawaddaa, na anapotawadha Muhammad, iktatalu ala wudu'i, hugombania yale maji yake ya udhu. Urwa anawahadithia kufaru Quraish aliyoyaona mahala pa Hudaybiyah. Hawa ndio wanaosema hakufa mtume wa Allah. Hawa ndio wanaosema kama alivyosema Urwa ibn Mas'ud, walikuwa hawa masahaba idha takallama, akizungumza Rasul, khafadhu aswatahum inda, sauti zao zinakuwa chini mbele ya sauti yake. Wama yuhidduna ilayhi an-nadhara ta'dhiman lah, na wala hawamtazami kwa kumkodolea macho. Wakitazama kumtazama Rasul ni utazamaji wa kuibaiba, hawamkodolei ta'dhiman lah, kwa hali ya kumtukuza na kumuadhimisha. Huyu wanasema hakufa, huyu ambaye waliumia masahaba juu ya kifo chake. Naam, Hassan bin Thabit al-Ansari, shairu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, anasema ma balu ainika la tanamu kaannama kuhilat maaqiha bikuhli al-armadi jaza'an lilmahdi asbaha thawiya ya khayra man wati'a al-hasa la tab'udi jambi yaqika at-turba lahfi laitani غيبت قبلك في بقيع الغرقد فظللت بعد وفاته متبلدا متلددا يا ليتني لم أولدي أقيم بعدك بالمدينة بينهم يا ليتني سبحت سم الأسود. Hawa anatamani azikwe kabla ya Rasul, anatamani ile siku ya Jumatatu asubuhi yake kabla ya kufariki angepewa sumu ya nyoka mweusi akafilia mbali. Hawa kina Anas ibn Malik wanaosema ameingia Rasul Madina, fa adaa minha kullu shay, kila kitu kikatoa mwangaza. Tulipomzika Rasul alayhi salatu wasalam, adlama minha kullu shay. Hawa Umar asema ma mata Rasulullah, lakini anapewa aya anarudi nyuma.
Anasomewa aya na Abu Bakr Siddiq, huku alikuwa Umar ameshika panga na kuahidi ataua atakayesema Rasuli amekufa. Ayuhal halif ala rislik, ewe muapaji taratibu. Ayuha nasu man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut innaka mayyitun wa innahum mayyitun wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Aya za mwingi ya Umar, anaacha maneno yake. Hawa ndio masahaba, wana khilafu zao, tunajifunza kutoka kwenye khilafu zao kwamba wao lengo lao ni kitabullah wa sunnatu rasuli, njia yao taatullahi wa taatu rasulihi alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakikhtalifiana, wakirejeshwa huku wanarejea. Sisi ni wasalaf na hawa ni viongozi wetu kwenye salafia. Tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bil kirami falahu.